Hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe watahuzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha DADAJIJUE. Mimi naitwa Joyce Kiria. Hiki ni kipindi cha wafanyakazi wa majumbani ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wafanyakazi wa majumbani, haki zao, lakini pamoja na wajibu wao. Katika kipindi hiki cha leo tutaendelea na kuzungumzia swala zima la lishe bora. Sio bora lishe, lishe bora. Tulianza wiki iliyopita kwa sababu tunatambua wafanyakazi wa majumbani ndio kiungo kikubwa katika kufanya mapishi katika majumba yetu. Ndio maana mada hii tumeona tuende nayo. Kwa hiyo katika kipindi chetu leo tutazungumza na dada mwingine katika kipindi aweze kutufahamisha namna ambavyo yeye anaelewa swala zima la mlo. Lakini baadaye tutaendelea na mtaalamu wetu Leonida Lubala ambaye atatupa masuala hayo kiutaalamu zaidi. Karibu sana. Karibu katika kipindi. Kwanza kabisa jitambulishe tukufahamu, alafu baada ya hapo tutazungumza masuala ya shughuli zako za pale nyumbani.
Naitwa Fatuma Shabani, naishi chuo, nyumba 91.
Ndio. Hebu tuambie, katika shughuli zako za kila siku huwa ni shughuli gani? Ukiamka asubuhi mpaka jioni.
Nikiamka asubuhi kwanza naandaa watoto kwenda shule. Wakishaenda shule, naanza kufanya usafi ndani. Nikishamaliza kufanya usafi ndani, nafua, nikimaliza, napika chai, naandaa chai mezani watu wanakunywa.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo, naandaa chakula cha mchana. Nikishamaliza kuandaa chakula cha mchana, napika, naweka mezani, nakaribisha watu wanakula, natoa vyombo, naviosha, naacha kama muda mchache vinakauka, navifuta naviweka kabatini. Baada ya hapo nakaa muda saa 11, naanza chakula cha jioni. Napika, nikimaliza, naandaa mezani, saa 2 watu wanakula, nikimaliza natoa vyombo napeleka jikoni, naviosha, vinakauka, navifuta kesho, navifuta saa hiyo hiyo naviweka kabatini.
Okay. Sasa hebu tuambie, unapokuwa unaandaa mlo kuanzia chai asubuhi, chakula cha mchana, cha jioni, unapoandaa ule mlo huwa unazingatia kitu gani?
Asubuhi lazima tutakunywa chai, patakuwa na mkate, mandazi na chapati pamoja na maziwa. Mchana patakuwa mboga za majani na matunda
Basi.
na juisi,
Matunda ndo na juisi na matunda si kama vinafanana?
mboga za majani na juisi.
Ndio chakula chenu cha mchana?
Na chakula nani kama ubwabwa na mchuzi na mboga za majani na matunda kama parachichi, maembe, hivyo.
Unachanganya vyote?
Unaweka pembeni pembeni.
Okay. Kwa mtu anaweza akala maembe, parachichi, papai kwa wakati huo huo.
Yaani pale mezani kuna ubwabwa na mchuzi kama wa nyama, anakula afu anaweka na juisi pembeni. Akimaliza ana kama muda kidogo tu anakula tunda lake moja, anapumzika.
Ratiba ya mchana inakuwa imepita. Tupe ya jioni.
Jioni tunapika viazi na mchuzi. Lazima mboga za majani ziwepo.
Viazi gani?
Viazi mviringo. Na juisi na matunda. Natenga mezani, wanakula, wakimaliza natoa, naviweka sehemu yake, naosha vyombo, naviweka mezani mahali panastahili kukaa. Nikiamka asubuhi navifuta naviweka kabatini.
Na ni kila siku labda hiyo ratiba ya chakula?
Sio kila siku. Siku nyingine tunakula ugali, siku nyingine tunakula ubwabwa, siku nyingine tunakula ndizi, siku nyingine mchuzi na chapati na chai, hivyo.
Wow. Na hiyo ratiba nani ameipanga ya chakula nyumbani?
Yaani dada kuna karatasi kalibandikiza ukutani la chakula mchana na jioni. Kwa hiyo pale unajua kama leo Jumatano unaenda kusoma pale tunapika ndizi na mboga, lazima patakuwa na mboga za majani, lazima patakuwa na matunda. Hivyo.
Hebu tueleze pia, nani alikufundisha kupika au ulijifunzaje kupika hivyo vyakula vyote?
Mimi nilijifunza kupika Moshi, ananifundisha mama nikiwa na miaka 9. Anaanza kunifundisha mchuzi, kaja mboga za majani, kaja ugali, kaja ubwabwa, ndizi na viazi.
Okay. Unafahamu kuhusu mlo kamili
Nafahamu mlo kamili ukitenga mfano chakula mezani, lazima patakuwa na mboga za majani na matunda kama ndizi, chungwa, parachichi pamoja na juisi na maji ya kunywa.
na maji ya kunywa? Hiyo ndo mlo kamili. Na ulisikia wapi hiyo mlo kamili? Au ulijifunza wapi?
Mimi nilijifunza nikiwa nyumbani kwetu. Mama nilifundishwa shuleni, afu nikafundishwa pia na dada nayokaa naye. Hivyo.
Alikufundishaje?
Dada kwa sababu pale kwenye ratiba yake ameandika lazima patakuwa na mboga za majani na matunda. Ndio nikajua dada akaeka mlo kamili.
Mlo kamili. Na mlo kamili unasaidia nini katika mwili wa binadamu? Yaani una umuhimu gani?
Kuupa mwili nguvu. Yaani usipokula mlo kamili utakuwa yaani unadhoofika, yaani haupo sawa. Lakini ukila mlo kamili utakuwa sawa, utakuwa unachangamka changamka, ukiulizwa kitu utajibu haraka haraka hivyo.
Huo ndio utakuwa mlo kamili unakusaidia. Okay. Sawa. Kwa hiyo wakina dada ambao kazi zao wanapika kila siku majumbani mwetu, ungependa kuwashauri nini?
Mimi ningependa kuwashauri wakiandaa chakula mezani lazima waweke mboga za majani, matunda na juisi pamoja na maji ya kunywa. Ndio.
Hivyo vitu lazima viwepo.
Lazima viwepo.
Sawa, tunakushukuru kwa ushauri wako. Na wewe uendelee kufuatilia kipindi chetu ili ujifunze vitu vingi zaidi ambavyo labda ulikuwa uvifahamu. Sawa eh?
Asante.
Haya. Mtazamaji wa Dada Jijue, tumetoka kuzungumza na dada yetu ambaye na yeye ameshare experience yake, anavyofahamu namna ya kuandaa mlo kamili, namna ya kuandaa vyakula na kadhalika. Lengo letu ni kuweza kujua na kufahamu umuhimu wa mlo kamili na jinsi ambavyo tunaandaa mlo katika familia zetu ili tuweze kula chakula bora badala ya kula bora chakula. Mtazamaji, tunaenda break kidogo. Tukirudi tutakuwa naye dada yetu Leonida Lubala ambaye ni mtaalamu wetu katika swala la mlo kamili. Tunarudi.
Dada Jijue, jijenge na jikomboe.
Karibu tena mtazamaji wa Dada Jijue, kipindi chetu ambacho ni cha wafanyakazi wa majumbani, tukiwa tunaangazia swala zima la lishe bora, mlo kamili katika familia, kwa sababu tunatambua wafanyakazi wa majumbani kazi zao kubwa ni kupika na masuala mengine. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tutakuwa naye dada Leonida Lubala tayari amekushaingia, tukiwa tumetoka kusikiliza dada Fatuma namna ambavyo anafanya shughuli zake, hasa mlo, namna ambavyo yeye anaelewa. Kwa hiyo moja kwa moja twende kumsikia mtaalamu wetu ambaye ni dada Leonida Lubala akisisitiza mlo kamili ni nini. Kikubwa tunachotaka ni wafanyakazi wa majumbani waelewe, ikae kabisa katika kichwa chao, mikono yao, swala la mlo kamili, anapoandaa chai, anapoandaa cha mchana, anapoandaa cha jioni, aelewe na azingatie mlo kamili. Kwa hiyo usichoke kusikia. Karibu sana. Naomba utufafanulie zaidi kuhusu swala zima la lishe bora au mlo kamili, kwa sababu wiki iliyopita uliongelea, lakini inawezekana kuna ambaye hakuweza kusikia, lakini kuna mwingine alisikia, kwa sababu hili ni somo, tena somo zito. Ningependa leo uweze kulirudia tena ili lengo letu liweze kufikiwa la kuwaelimisha wafanyakazi wa majumbani juu ya lishe kamili, lishe bora, ili wanapoandaa vyakula vyao waweze kulizingatia. Karibu.
Okay, asante sana dada Joyce. Kweli ni muhimu sana hicho unachosema lishe bora. Lishe bora, unajua lishe bora ni muhimu kwa sababu gani? Yaani ile lishe bora, ukisikia lishe bora ni kwamba ni kitu ambacho kimezingatiwa. Kama unavyosema magrupu.
Kweli watu wengi hawajui magrupu ni nini. Magrupu kuna aina nyingi ya magrupu. Kuna watu wanapenda kusema magrupu fulani, kuna mwingine anaweza kusema magrupu yako 7, mwingine magrupu yako 5. Lakini cha muhimu ni kitu gani ambacho unaweza kuweka katika chakula chako. Chakula, grupu la kwanza ni ile grupu la wanga au starch au nafaka, ambao kuna aina ya mizizi, ambao kwenye mizizi kuna mihogo, kuna viazi na ndizi. Kwenye nafaka kuna ulezi, kuna mahindi, kuna mchele, mtama na ngano. Yote hiyo inampa mtu nguvu au nishati wanaita. Nguvu pamoja na joto. Ambapo kwa hiyo mtu akila, ndio maana nasema kuna kabila za watu fulani wanaokula sana ugali, ni watu ambao wako yaani wamepanda, nasema yamepanda. Tofauti na mtu ambaye labda anakula tu ndizi, ambaye ndizi yenyewe iko kwenye aina fulani ya nafaka lakini haina nguvu sana kama ugali. Sawa? Aina nyingine ni ile aina ya wanyama au wanasema na vikunde kunde, mboga mboga ambazo za aina ya kunde. Aina ya kunde tunasema kuna maharage, kuna njegere, kuna mbaazi, kuna kunde, kuna choroko. Yote ni aina ambayo iko upande wa pili, ambayo ina aina ya wanyama ambayo inampa mtu protein. Wanaita utomwili kwa Kiswahili. Protein. Aina nyingine ni ile mboga mboga. Kuna mboga mboga, kuna mboga ambazo mtu anaweza akala mbichi, kwa mfano kuna matango. Yapo kwenye kundi la mboga mboga. Kuna karoti, yapo kwenye aina ya mboga mboga. Kuna nyanya, kuna vitunguu, ndio maana watu wanapenda saladi. Kwa hiyo kuna mboga ambazo unaweza kupika na mboga unaweza kula mbichi, lakini mradi tu kinachotakiwa kuzingatiwa ni usafi. Huyo binti au anayetayarisha chakula anayo mikono yake, asafishe matunda yake, I mean mboga zake, hiyo nyanya, karoti asafishe vizuri. Na wanashauriwa kwamba kwa mfano kama tango, unashauriwa unaliosha tu vizuri, kama ni teke, lioshe vizuri, kula na maganda yake. Kwa sababu unapotoa ile ganda unapunguza viinilishe katika ile tunda. Matokeo yake unaweza kusema mimi nakula tango kila siku, lakini kumbe unamenya ganda. Kumbe unapomenya unapoteza viinilishe. Kwa hiyo unakuwa uko tofauti na mtu ambaye anakula pamoja na ganda lake. Unaona? Hata karoti, toa tu kile vile vincha vya mwisho, sio lazima kuangua. Labda kama ina mizizi mizizi unaweza kutoa toa. Lakini ukitaka wewe karoti iwe safi, kula na maganda yake. Nyanya vile vile isafishe vizuri, kula na ganda lake. Tena nyanya ni nzuri sana hata kwa watu ambao ni wajawazito. Ni nzuri sana nyanya. Unaweza tu kama unachukua nyanya zako mbili, unasafisha, katakata, chumvi kwa mbali kidogo, kula. Safi. Unapata mboga mboga na kila kitu ndani ya nyanya ile iko safi, haijaharibiwa. Aina nyingine ni matunda. Matunda nayo yako ya aina nyingi. Na wanasema kwamba matunda yanasaidia kuleta vitamin na madini. Alafu vile vile matunda yanasaidia kusaidia kuyeyusha, I mean kusaidia ile kwa mfano madini ya chuma ya kumfanya mtu apate damu ya kutosha, awe na damu nzuri katika mwili wake. Kwa hiyo ile matunda yanasaidia. Hasa ile matunda ambayo ni ya orange, ya njano njano kama chungwa, machenza. Ukila yale yanasaidia kutengeneza hata katika, wanasema kutengeneza ile madini chuma ambayo yanasaidia mtu kumpa damu ya kutosha. Si unajua mtu ambaye akiwa mjamzito au ananyonyesha anatakiwa na damu ya kutosha kusudi nini? Asipate upungufu wa damu. Akishapata upungufu wa damu vitapungua vitu vingi mwilini, atakosa maziwa, afya yake itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo yeye akiwa mdhaifu na mtoto wake anakuwa dhaifu. Kundi lingine ni mafuta, karanga au asali na sukari. Vyote hivi vinampa mtu joto, kwa sababu na mtu lazima pamoja na kupana unapata nguvu, lakini lazima uwe na joto mwilini mwako, na joto inatakiwa linasaidia kuboresha au kufanya mwili wako uonekane yani usiwe mgonjwa, kwa sababu anasema joto likizidi ni mgonjwa, likipungua vile vile ni mgonjwa. Kwa hiyo unatakiwa na joto la kati. Kwa hiyo kila vizuri vitu vya mafuta, na sio mafuta sio usizidishe, na chakula chochote ukizidisha inakuwa tena lishe ambayo ni lishe mbovu, sio lishe bora tena. Kwa maana ukipika kwa kiasi au kila kwa kiasi, kwa kiwango kinachotakiwa, hapo ndo unakuwa unatunza afya yako nzuri na kuwa mtu mwenye afya njema. Na kingine cha kumalizia, labda maji. Katika maji na yenyewe yanakusaidia sana mwilini, kwa sababu maji ni muhimu. Wanasema saa nyingine mtu anaweza kukosa chakula kwa wiki moja, lakini akikosa maji kwa wiki moja, anayekosa maji anaweza kupoteza maisha kuliko mtu aliyekosa chakula. Kwa hiyo maji ni muhimu, kwa sababu vitu vyote, mzunguko wa vyakula, mzunguko wa damu, yote inategemea maji. Kwa hiyo maji ni muhimu sana katika kuboresha au kuhitimisha au kufanya mtu awe amekula chakula kilichokamilika.
Okay. Sasa haya makundi unayapanga vipi? Yote umeshayaainisha fine, lakini unayapangaje katika vyakula vyako ili uweze kuwa umezingatia mlo kamili? Kwanza tupangie hayo makundi ili yaweze kutukaa hapa kichwani na kwenye mikono yetu. Yani unapokaa hivi, kama ni dada wa nyumbani anajua mlo kamili au lishe bora ni makundi haya na haya na haya, na ili kuchanganya unachanganya hivi na hivi na hivi. Yeah.
Asante sana. Kwa mfano, ukitaka ule chakula chako cha kamili mchana, utakula chakula cha nafaka. Labda umeamua siku kupika viazi vitamu.
Vile viazi vinakuweka, vinampa mtu nguvu, si ndio? Hasa unataka ongezea kwa sababu nguvu peke yake haitoshi. Unabidi uwe na mboga mboga. Ile mboga mboga inakusaidia kukulinda. Inakulinda wewe kutokana usipate matatizo mbalimbali. Kwa hiyo inakulinda. Bado hapo hujakamilisha, umepata nguvu, umelindwa, lakini hujapata cha kujenga mwili. Ndio inapata kama aina ya nyama nyama au maharage, ile ya kunde kunde inakujenga mwili. Kwa hiyo umeshapata joto, umeshalindwa na umeshajengwa. Bado hujapata matunda. Sawa? Matunda yanasaidia sasa katika vile vyakula vyako ulivyokula viweze kuyeyushwa, viweze kweli kufanya kazi ndani ya mwili wako. Kuliko tu nakula afu havifanyi kazi mwilini, kwa hiyo inakuwa haina faida. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kila chakula kilichokamilika, kila moja na sehemu yake ya kazi. Utapata nguvu kwenye wanga au nafaka. Utapata kujengeka mwili kwenye nyama nyama, maharage, na sio lazima ule vyote kwa mara moja. Ukipata nyama inatosha, maharage unaweza kufanya kwa jioni. Ukipata kunde peke yake inatosha, kitu kingine unafanya kwa jioni. Haya, ukimaliza hapo ni mboga za majani ambazo zinakulinda, si ndio? Kwa hiyo umekuwa umepata nguvu, umelindwa, umejengwa, afu ile matunda yanasaidia kuviyeyusha hivyo vyakula vyako kusudi vifanye kazi ndani ya mwili wako. Unamalizia na maji. Maji ambayo yanasaidia sasa vitu visaidia katika kule kuyeyusha vyakula tena ndani ya mwili wako, inasaidia pamoja na ile maji yaweze damu iweze kusafiri vizuri na vile vitu viweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu itakuwa imeshapata katika kila kimoja katika sehemu yake katika kukamilisha ule mlo kamili.
Hebu tufahamishe sasa madhara ya kuto kuzingatia lishe bora ni yapi?
Tumesema kwamba lishe bora inaweza kuwa lishe bora unatakiwa kule ule, lakini hiyo hiyo lishe bora inaweza ikawa lishe mbovu ambapo mtu akapata matatizo kama ulivyosema. Kwa mfano, nadhani siku hizi watu wengi wanapenda sana kutangaza kwamba dona. Dona kule ni chakula ambacho ni muhimu sana. Ndio maana unaweza kukuta watu ambao wako wa bara, watu wa bara tofauti na watu wa hapa mjini. Na mtu kunenepa sana isiyokuwa ni afya, kwa sababu nene sana yenyewe sio mzuri, unakuwa na madhara makubwa sana. Kwa mfano, mtu amekula vyakula ambavyo vya kukobolewa, sawa? Hasara yake ni kwamba vile vyakula anavyokula vinayeyushwa haraka sana mwilini. Matokeo yake ile sukari ambayo inatakiwa iende polepole mwilini, yani iwe katika ile kiwango kinachostahili, kinalika upesi sana. Matokeo yake huyo mtu anaweza kupata kisukari. Sawa? Ndio maana nasema kwamba dona inacheleweshwa kule kuyeyushwa ndani ya mwili wake. Au ule mkate mweusi au wali mweusi, brown ile rangi ya kahawia, vinasaidia vinayeyushwa pole pole ndani ya mwili. Ndio maana nasema vile ni bora kuliko vile ambavyo ni vyeupe kabisa. Haya, kitu kingine ambacho mtu anaweza kupata matatizo kwenye lishe ile, anaweza kupata labda kisukari. Nasema kwa sababu ile nani damu yake, vyakula vyake anavyokula vinayeyushwa pesi pesi, mtu anapata kisukari. Kuna hasara nyingine ya chakula ambacho sio lishe bora, anapata shinikizo la damu. Kwa sababu ile vyakula vyake havifanyi kazi vizuri katika mwili wake, matokeo yake anakuja kupata madhara. Kuna vingine ananenepa sana. Sasa akinenepa sana yenyewe, mtu akiwa mnene sana kuna matatizo mengi. Hata ule mwili wake mzunguko wa damu unakuwa sio mzuri, matokeo yake anaweza kupata tena hiyo ugonjwa wa moyo, akapata kisukari, mpaka akapata hata magonjwa ya mafigo, mpaka na saratani. Kwa hivyo vyote hivyo kama tusipokuwa makini, unaweza kuwa unakula vizuri lakini matokeo yake unakuta unapata lishe bora, lishe mbovu. Umekula vyakula ambavyo vimezidisha. Ndio maana natakiwa mtu vyakula vyote viwe katika viwango vinavyostahili. Ila tunategemea sana mtu anafanya kazi gani. Kwa mfano watu wa mjini, maana kuna msemo mmoja nimesikia kwamba mtu akipata pata kidogo anakuwa atembea afanya mazoezi muda wote yuko kwenye gari. Sasa tofauti na mtu ambaye anayetembea kutoka sehemu fulani kwenda kutembea. Unajua unavyotembea vile vile ni mazoezi ambayo mwili unafanyisha kazi. Sasa watu kwa mfano watu wengi mjini wanapata matatizo yao kwa sababu mara nyingi hana muda wa kufanya mazoezi. Bora ndio maana siku hizi wanashauriwa watu wafanye mazoezi ya kukimbia kidogo, kufanya jogging kidogo, na kuna maofisi mengine wanajitahidi angalau kwenye weekend wanaitana familia nzima au wafanyakazi wengi kwenda kwenye viwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Yanasaidia sana kuboresha mtu afya yake iwe nzuri. Kwa hiyo ulaji na wenyewe una viwango. Ukila ovyo unapata matatizo. Na unene sio afya, unene ni matatizo. Nadhani sasa itabidi kutufikie kipindi kiasi cha kuelimisha watu kuhusu kama mtu ni mrefu kiasi gani, ana uzito kiasi gani, na ule uzito wake kama umezidi umwambie bwana hapa umezidisha. Sasa atazidishaje? Tuna vipimo fulani ambavyo huwa tunampima mtu, tunamwambia hapa umezidisha. Kwamba hiyo lishe yako ni bora au lishe yako ni duni au lishe yako ni mbaya. Kwa hiyo ukimpima mtu kwa urefu, uzito, inasaidia mtu kumfanya aelewe kwamba anastahili kuwa katika uzito gani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni somo nyingine nzuri la kuweza kumfahamisha mtu kuhusu uzito, wanaita body mass index. Hiyo inasaidia sana kumfanya mtu ajimaintain, ajiweke katika hali ambayo Sio mzito, sio mnene sana, sio mwembamba sana, ana afya yake nzuri.
Okay, sawa. Nikushukuru sana kwa muda wako kwa leo, lakini ningekuomba swala hilo la madhara ambayo yanatokana na kuto kuzingatia lishe bora uweze kutuandalia kipindi kijacho. Bado tuendelee kurudia tena na tena ili iweze kutuingia hapa na katika vidole vyetu, ili wakina dada wajue wanapoandaa vyakula, lakini hata wale waajiri, ina maana sisi mabosi tunapokula tujue tunakula kitu ambacho kinaweza kuleta madhara au kinaweza kutujenga vizuri. Kwa hiyo wiki ijayo. Nakushukuru sana. Asante. Mtazamaji wa Dada Jijue, huyo ndio mtaalamu wetu Dada Leonida Lubala ambaye ametupatia tips nyingi kuhusiana na lishe bora. Sasa mtazamaji, muda wetu si rafiki, ninaomba niende break fupi, alafu baadaye kidogo tu tutarudi na mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani kuhusu haki za wafanyakazi wa majumbani kupitia mkataba namba 189.
Asante sana The Joyce.
Ndiyo.
Labda kwanza nianze kwa kuwapa hongera kwa kipindi chenu kizuri ambacho kinajaribu kuwafikia wafanyakazi wa majumbani.
Asante, tunashukuru sana.
Sisi kama shirika la kazi kuna watu wanaangalia kwa karibu na wamependa kuona kile kinachofanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Asante sana.
Na labda kwa kuanzia tu nijitambulishe kama anaitwa Anna Marie Kiaga, ni mratibu wa mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa, lakini kwa upande wa shirika la kazi duniani.
Ndiyo. Okay.
Na kwa historia, shirika la kazi duniani lilianzishwa mwaka 1919. Katika kipindi hicho ndio vita ya kwanza ya dunia ndio ilikuwa inakwisha. Kwa wale wanaojua historia watakumbuka kwamba vita ya pili ilikuwa inapiganiwa kwa sababu ya mambo ya kiuchumi. Viwanda ndio vilikuwa vinajengwa wakati huo, kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanafanya kazi kwenye viwanda na nchi ndio zinakuwa. Kwa hiyo wafanyakazi walikuwa wengi na wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo wale wanachama wa kwanza wa shirika la kazi duniani walijiunga kwa pamoja kwa nia ya kusema kwamba inabidi sasa tubadilishe mazingira ya kazi. Kwa hiyo waliunda wakiamini kwamba iwapo hawataweza kutatua matatizo ya kijamii yaliyokuwa yanawapata walio wengi ambao ni wafanyakazi, basi hakutakuwa na amani. Na katika haki mojawapo kubwa ya msingi ambayo walikuwa wanaipigania kuanzia wakati huo ni kwamba wafanyakazi wote duniani lazima wafanye katika mazingira ya usalama, wafanye kazi katika mazingira ya uhuru, utu wao uthaminiwe na pia katika usalama. Na hiyo ndio imekuwa ajenda ya shirika la kazi duniani kuanzia wakati huo mpaka hivi sasa.
Okay. Tunashukuru kwa msingi huo wa kuelewa kwamba kumbe shirika la kazi lilikuja baada ya kuona wafanyakazi mazingira yao ni mabaya. Sasa ndipo tunapokuja kwa upande wa wafanyakazi wa kazi za majumbani. Hali ni tete, hali ni mbaya kwa watu ambao wameweza kuona kupitia kipindi, lakini wanashuhudia pia katika majumba yao, majirani, wafanyakazi wa majumbani wanateseka. Kuna nini ILO ambacho kinawatambua hawa wafanyakazi wa majumbani?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, shirika la kazi duniani lina ajenda ambayo inajaribu kuisukuma kwa ajili ya kutetea mazingira ya kazi ya wafanyakazi. Kwa wafanyakazi wa majumbani kumekuwa na mchakato maalum kuanzia mwaka 1944 kujaribu kuboresha mazingira ya kazi ya wafanyakazi wa majumbani. Kwa sababu pamoja na kwamba kulikuwa na wafanyakazi wengi wanafanya viwandani, ilibidi wengi wabaki majumbani kuweza kusaidia kuendeleza zile nyumba. Na ndio maana kazi za majumbani ni kazi ambazo zimeanza siku nyingi sana na zenyewe.
Sasa.
Sasa tangu wakati huo kumekuwa na haja ya kuweka sheria za kazi, kwa sababu kama shirika la kazi huwa tunatengeneza viwango vya kimataifa kuhusu kazi mbalimbali. Kwa hiyo mwaka 1944 walipoanza ndio lilitolewa nani ya kwanza kabisa kwamba tutengeneze sheria maalum kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani kutokana na mazingira ambayo wao wanafanya kazi. Na ninaposema mazingira hayo ni kwa sababu nyumba ya mtu ni binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo, je, mtu anapokuja kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu binafsi, tufanye nini? Sasa hiyo ikawa ndio sababu ya kuwa na mkataba 189.
Okay.
Mkataba 189 nia yake hasa ni kuboresha mazingira ya kazi ya wafanyakazi wa majumbani. Inatoa viwango vya kimataifa vya nini kifanyike katika nchi wanachama kwa ajili ya kusimamia.
Mtazamaji wa Dada Jijue, huyo alikuwa mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani ILO akiongelea swala zima la kazi za staha kwa wafanyakazi wa majumbani ambayo iko katika mkataba namba 189. Mtazamaji, kumbuka tunaangazia haki za wafanyakazi wa majumbani pamoja na wajibu wao. Katika wajibu wao tumeona swala zima la lishe bora. Wafanyakazi wa majumbani wakijua kuandaa lishe bora, hakika tutakuwa na afya bora na tutajenga taifa bora. Mtazamaji, tukutane wiki ijayo katika kipindi.
Kipindi hiki cha Dada Jijue kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi. Mimi naitwa Joyce Kiria. Kwa heri.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha.